Na Wizara ya Maji, Mheshimiwa Saashisha Elinikyo Mafuwe, mbunge wa Hai, aulize swali lake.
Mheshimiwa Saashisha Mafuwe anauliza, je, lini serikali itaanza kutekeleza ahadi ya kumaliza kero ya maji katika jimbo la Hai?
Asante
Swali hili linajibiwa na Mheshimiwa Kundo Mathew, Naibu Waziri, Wizara ya Maji.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Saashisha Elinikyo Mafuwe, mbunge wa jimbo la Hai kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyoyatoa mwaka 2020 wakati wa ziara wilayani Hai ya kumaliza tatizo la maji katika wilaya hiyo, serikali imekamilisha utekelezaji wa miradi 6 ukiwemo mradi wa maji wa Kikafu Bomang'ombe ambao umezinduliwa na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Isidori Mpango wakati wa ziara yake mwezi Machi 2024 mkoani Kilimanjaro. Mheshimiwa Mwenyekiti, kukamilika kwa miradi hiyo kumeboresha huduma ya maji katika mji wa Hai hususan kwa wakazi 63,049 waishio katika kata tatu za Bomang'ombe, Muungano na Bondeni pamoja na wananchi wapatao 41,963 kwa vijiji vya kwa Sadala, kwa Lundugai, kwa Wayo, Fo, Nshala, Uduru, Walindo na Walisinde, Isawera, Kimila, Mudio, Losinde, Londo, Mkombozi, Kwale, Uswaa, Mamba na Mungushi, Ngosero, Mbatakero na Chekimaji. Aidha, utekelezaji wa miradi mitatu ya upanuzi wa skimu ya usambazaji wa maji inaendelea kumaliza tatizo la huduma ya maji katika jimbo la Hai. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Saashisha Mafuwe.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, namshukuru majibu mazuri sana ya serikali na ninashukuru sana serikali kwa kutimiza ahadi ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea bilioni 3.39 na mradi umezinduliwa na Makamu wa Rais. Naomba niulize maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kuna mradi wa visima 18 unapeleka maji Arusha, na sera ya maji inasema kwenye chanzo cha maji chochote wananchi wanaozunguka eneo lile wanatakiwa wapate maji. Je, ni lini sasa serikali itaanza utaratibu wa kuwapatia wananchi wale walioko kwenye ule mradi wa visima vya maji ili na wao waweze kupata maji? Swali la pili, kumekuwepo na changamoto kubwa sana wananchi wa Mkalama, Shirimatunda, Shiri Muungano, Shirinjoro, Mijengweni, Longoi, Kikafu Chini kutokana na mradi wa maji kwenye maeneo haya unasimamiwa na mamlaka ya maji Moshi mjini. Je, serikali ni lini sasa itaondoa mamlaka ya usimamizi wa maji kwenye Moshi mjini na kurejesha kwenye RUWASA wilaya ya Hai ili wilaya ya Hai iweze kusimamia yenyewe, mamlaka ya RUWASA isimamie maeneo haya, wananchi waweze kutatulia matatizo yao?
Majibu Mheshimiwa Waziri. Majibu Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Saashisha kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa mbunge kwa kufuatilia kila mradi unaokuwepo katika jimbo lake, lakini si hivyo tu, na kufuatilia utekelezaji wake. Na kupongeza sana Mheshimiwa mbunge. Lakini vile vile Mheshimiwa mbunge ameongelea kuhusu sera ya maji. Ni kweli kabisa sera yetu ya maji ya mwaka 2002 ambapo inaelekeza kuhakikisha kwamba pale palipo na vyanzo vya maji ni lazima vijiji vinavyozunguka vile vile, na hata katika ile miradi mikubwa bomba kuu la maji linapopita at least kilomita 12 upande wa kushoto na kulia, wananchi wanaoishi katika maeneo hayo waweze kunufaika. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge changamoto ambayo imebainika pale baada ya wizara kufanya tathmini, tumegundua kutumia mradi ule wa visima 18 ili tuweke pampu na kusukuma maji kuwafikia wananchi walioko pale. Tumegundua kwamba pampu itahitaji kusukuma maji kilomita 30. Maana yake ni kwamba matokeo yake gharama ya maji ambayo yanawafikia wananchi yatakuwa na gharama kubwa sana. Sasa Mheshimiwa Waziri ameelekeza RUWASA Kilimanjaro kufanya tathmini na usanifu ili tuende kutumia maji ya kutoka Njoro Blue Kwenye chanzo ambacho ni maji mseleleko, ambapo itakuwa na gharama rahisi zaidi kuwafikia wananchi na kupata maji ambayo yana gharama ndogo. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Mbunge tuendelee kushirikiana kuhakikisha kwamba hilo linakamilika. Lakini vile vile jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kabisa kama ambavyo umeomba mamlaka ya maji unahitaji kwamba isimamiwe na CBUSO. Naamini kwamba ulikuwa unamaanisha CBUSO. CBUSO of course iko kisheria, na sisi Wizara ya Maji kupitia kwa maelekezo ya waziri wetu Mheshimiwa Jumaa Aweso, hatutaki kuwa kikwazo kwa wananchi kupata maji. Sisi pale ambapo tunaamini kwamba maji yatafikishwa yenye ubora toshelezi na salama, basi tutatumia mfumo huo ambao utaweza kuwarahisishia wananchi kupata maji ambayo ni safi na salama zaidi. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa.